Na nyinyi mambo ya kitaifa. Mtakumbuka tarehe 24 Juni 2024 Kamati ya Haki, Kinga na Madaraka ya Bunge chini ya mwenyekiti wake Mheshimiwa Ali Juma Makoa aliwasilisha taarifa yake bungeni iliyokuwa ameagizwa na Spika wa Bunge kwa ajili ya kunihoji kuhusu tuhuma za kudharau Spika na Bunge pamoja na kupitia vielelezo vya ushahidi nilivyoviwasilisha kwa Spika kuhusu Waziri wa Kilimo Hussein Bashe kusema uongo bungeni kuhusu swala la utoaji wa vibali vya sukari. Baada ya kamati hiyo kuwasilisha taarifa hiyo bungeni na kutoa maamuzi na mimi ya kusimamishwa kuhudhuria vikao 15 mfululizo vya Bunge. Awali wakati Mheshimiwa Spika ameagiza kamati ya kwenda kushughulikia mambo haya pamoja na mambo mengine, alisema kuhusiana na jambo hili, alisema Mheshimiwa Spika, na nukuu Hansard ya tarehe 18 Juni 2024, na nukuu: Waheshimiwa wabunge, kifungu cha 26 D cha Sheria ya Kinga, Haki na Madaraka ya Bunge sura 296, yani the Parliamentary Immunities Power and Privilege Act Cap 2096 kinazuia kitendo cha kumkosea heshima Spika kwa maneno au kwa matendo. Kifungu cha 26E kinazuia vitendo vya dharau kwa mwenendo wa shughuli za Bunge. Aidha, kifungu cha 34 1G kinazuia kuchapisha kwa umma taarifa zilizoandaliwa mahususi kwa ajili ya kuwasilishwa bungeni pasipo kupata kibali cha Bunge na kabla ya taarifa hizo hazijawekwa mezani. Waheshimiwa wabunge, kitendo cha Mheshimiwa Mpina kinakwenda kinyume na kifungu cha 29D na E, kifungu cha 34 1 na G vya Sheria ya Kinga, Haki na Madaraka ya Bunge sura 296. Waheshimiwa wabunge, baada ya kutafakari mazingira ambayo swala hili limejitokeza, alichokifanya Mheshimiwa Mpina tarehe 14 Juni 2024, kwa maoni yangu kuwa Mheshimiwa Mpina amekosea Spika, vile vile amelikosea Bunge. Hii ni kwa sababu amepoka fursa ya Spika na Bunge kutumia mamlaka waliopewa kikanuni kufanyia kazi ushahidi aliyoutoa bila kuendeshwa na mashinikizo kutoka kwa umma ambao unaendelea kujadili ushahidi huo hadi na kutoa hukumu hadi leo. Mwisho wa kunukuu. Baada ya maelezo hayo ya Spika, aliagiza Kamati ya Haki, Maadili na Madaraka ya Bunge kushughulikia tuhuma hizo mbili. Moja, tuhuma zangu dhidi ya Waziri wa Kilimo Mheshimiwa Hussein Mohamed Bashe kusema uongo bungeni. Lakini la pili ni tuhuma za Spika dhidi yangu kuwa nimemkosea Spika, nimelikosea Bunge kutokana na kuzungumza na waandishi wa habari baada ya kuwasilisha ushahidi wa nyaraka na vielezo kwa Spika. Nilihudhuria vikao vya kamati ya Haki, Kinga na Madaraka ya Bunge na kutoa maelezo yangu kikamilifu kama ambavyo ilivyoagizwa. Uchambuzi wa kasoro katika taarifa ya Kamati ya Haki, Maadili na Madaraka ya Bunge iliyowasilishwa bungeni tarehe 24 Juni 2024 kuhusu makosa ya kinidhamu. Moja, kuhusu mashtaka, kamati inaeleza kuwa ilirejea Hansard ya nakala halisi ya taarifa ya Spika na kujiridhisha kuwa vifungu vya 29 26D na E na 34 1 na G cha Sheria ya Haki, Kinga na Madaraka ya Bunge kanuni ya 84 1 J na K ambavyo vifungu vinavyoeleza makosa yanayotuhumiwa kufanywa. Ukirejea taarifa ya Spika aliyoitoa bungeni tarehe 18 Juni 2024 inaeleza kuwa, na nukuu kwenye Hansard na video: Mheshimiwa Spika, vitendo vya Mheshimiwa Mpina kinakwenda kinyume na kifungu cha 29D na E na kifungu cha 34 1 na G cha Sheria ya Kinga, Haki na Madaraka ya Bunge sura 296. Mwisho wa kunukuu. Je, kamati inukuu Hansard na taarifa ya Spika kama ambavyo wamekiri wenyewe kwamba walirejea taarifa ya Spika, lakini na kwenye Hansard ambako mimi nimekiuka na nimekwenda kinyume na kifungu cha 29D na E na kanuni ya 81 1 J na K ya kanuni za kudumu za Bunge toleo hiyo. Kamati ilitoa wapi hizo tuhuma mpya tofauti na ambacho Mheshimiwa Spika alichoagiza? Kama kulikuwa na makosa ya kibinadamu katika taarifa ya Spika bungeni, basi taarifa ya kamati ingeeleza Bunge juu ya makosa hayo, kwa sababu Spika alikuwa very clear wakati anasoma mashtaka yangu na aliwasomea wabunge hadharani kwamba waheshimiwa wabunge, kitendo cha Mheshimiwa Mpina kwenda kinyume na kifungu cha 29D na E na kifungu cha 31 cha 30 cha 34 1 G cha Sheria ya Kinga, Haki na Madaraka ya Bunge sura ya 296, na sio hizo tuhuma ambazo zimekuja kuongezwa baadaye kwamba eti ni kifungu cha 26D na E na kanuni ya 84 1 na J na K. Hawa watu wa kamati ya maadili walivipata wapi vifungu hivi wakati katika tuhuma ya Spika hazikuwepo?
Kuhusu kifungu cha 29D na E cha sheria ya kinga haki na madaraka ya Bunge ambayo Mheshimiwa Spika ndio aliyorejea mimi kunituhumu nayo. Moja, kifungu cha 29D cha sheria ya kinga haki na madaraka ya Bunge sura ya 296 hakiendani na maudhui ya tuhuma zilizotolewa katika taarifa ya Spika. Kifungu cha 29D kinazungumzia makosa ya waandishi wa habari wanapoingia katika vikao vya Bunge bila kufuata utaratibu. Kifungu cha 29D kinasomwa kama ifuatavyo. Naweza nikakisoma kwamba any person attends any sitting of the assembly as representative of any news reporter after the general permission granted and any order to the representative of the news reporter has been revoked, commit an offense and is in conviction is liable to the fine of not exceeding 5,000 shillings or to imprisonment for a term of not exceeding 6 months or both. Kifungu hiki hakitengenezi kosa la kinidhamu wala jinai yangu, kwani kinahusu waandishi wa habari. Hivyo si sahihi Mheshimiwa Spika kunituhumu kwa tuhuma za makosa ya waandishi wa habari wanapokuwepo ndani ya Bunge, huku akijua mimi ni mbunge na ni mbunge wa jimbo la Kisesa na ninaingia bungeni kwa utaratibu na sheria zilizowekwa kikanuni, lakini akijua pia kuwa bunge halina mamlaka ya jinai chini ya kifungu cha 13 1, 3, 4, 5 na 6 ya sheria ya kinga haki na madaraka ya Bunge. Kwa hiyo hata kama lingekuwa kosa chini ya hiyo sheria inasema bayana kwamba swala hili la kufanya makosa kuingia ya waandishi wa habari wanapokuwa wameingia maeneo ya Bunge, basi wakikomiti makosa hayo sio makosa ya kinidhamu, ni makosa ya jinai, na jinai haishughulikiwi na Bunge. Mnajua utaratibu wa jinai inavyoshughulikiwa. Lakini B yake ni kwamba kifungu cha 29D alichokinukuu Spika katika sheria ya kinga haki na madaraka ya Bunge sura ya 296, hivyo hakuna kifungu cha 29D katika sheria ya kinga haki na madaraka ya Bunge sura ya 296. Hivyo inaacha maswali mengi, kwa nini Mheshimiwa Spika anituhumu na kunihukumu kwa kifungu cha sheria ambacho hakipo na kwa makosa ya nidhamu ambayo hayapo? Kifungu cha 34 1G cha sheria ya haki kinga na madaraka ya Bunge sura ya 296. Vile vile kifungu cha 34 1G cha sheria ya kinga madaraka na haki za Bunge sura ya 296 hiki hakihusiani na machapisho ya kila taarifa, mbali kinahusu kosa la kuchapisha kwa umma taarifa zilizoandaliwa mahususi kwa ajili ya kuwasilishwa bungeni, ya it is expressly not implied. Kifungu hiki hakihusiani na kosa la kinidhamu, mbali ni kosa la jinai kwa mtu yoyote anayechapisha taarifa rasmi zilizoandaliwa kwa madhumuni ya kuwasilishwa bungeni na taarifa yenyewe ikijieleza kwamba ni lazima iwe expressly, yani ni mahususi rasmi, yani document ile lazima iwe ni mahususi kwa ajili ya kupelekwa bungeni, kuwa imeandaliwa kwa ajili ya kuwasilishwa bungeni. Wasilisho langu kwa Spika nililotoa maelezo ya kuwasilisha vielelezo vya ushahidi vya uongo bungeni, kikanuni haliwezi kuwa taarifa rasmi ya bunge. Yaani mawasiliano kati ya mbunge na spika wake haziwezi kuwa taarifa rasmi kwa ajili ya kuwasilishwa bungeni. Huo ni mchakato, ni mawasiliano ya kawaida kama mbunge ambaye anaweza kawasiliana na waziri, kama mbunge ambaye anaweza kawasiliana na rais, kama mbunge ambaye anaweza kawasiliana na taasisi zingine. Aidha, kwa mujibu wa kanuni ya 70 ya kanuni ya kudumu ya Bunge toleo la 223 vinabainisha kuwa uthibitisho wa uongo sio jambo la siri, laweza kutolewa bungeni ambapo vyombo vya habari vipo na wananchi wanafuatilia, na hakikatazi kama spika atatoa muda zaidi wa uwasilishaji huo. Hivyo kanuni ingeweza ama kuyasemea bungeni mbele ya vyombo vya habari na wananchi wakiwa wanafuatilia na kuyasikia, ama kuyatolea mbele ya vyombo vya habari baada ya wakati ninayawasilisha kwa spika. Hata hivyo, upo ushahidi kuwa wapo wabunge ambao wamekuwa wakitoa ushahidi na vielelezo na kuvisoma ndani ya bunge mbele ya waandishi wa habari, na ushahidi kuendelea kuripotiwa na kujadiliwa na umma nje ya bunge na kabla hata maamuzi ya bunge, lakini hawajawahi kushutumiwa kinidhamu kwa kuliingilia bunge. Mfano tarehe 3 Juni 2024, Mheshimiwa Christopher Ole Sendeka, mbunge wa jimbo la Simanjiro, alitoa ushahidi bungeni na kwenda mbali zaidi kusoma baadhi ya barua bungeni ambapo vyombo vya habari vilikuwa vinafuatilia, lakini hakuweza kuchukuliwa hatua yoyote na mamlaka ya bunge. Wasilisho langu ambalo halikujikita hata kusoma vielelezo husika kama wanavyofanya wabunge wengine mbele ya vyombo vya habari kuwa sikutenda kosa lolote, sikuvunja kipengele chochote cha kanuni ya 70 ya kanuni za kudumu za bunge toleo la 2023 ambacho ndio msingi wa agizo la Mheshimiwa Spika la tarehe 14 Juni 2024. Aidha, bila kuasili ufafanuzi hapo juu, maelezo niliyoyatoa na kutangazwa kwenye vyombo vya habari kuhusu Waziri wa Kilimo Mheshimiwa Hussein Mohamed Bashe alisema uongo alikuwa nje ya sheria, na kwa kuwa wajibu wangu kulinda uvunjifu wa katiba chini ya ibara ya 13(1) ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambayo haijampa kinga waziri tajwa kuvunja sheria. Hata hivyo, vielelezo nilivyowasilisha kwa Spika sikuvitoa na kuvichapisha kwenye vyombo vya habari kwa kuwa nilijua huenda baadaye vikatumika kwa ajili ya kamati, kikatumika baadaye labda mahakamani, lakini ikatumika pia wakati bunge, labda bungeni. Kilichowasilishwa kwenye vyombo vya habari ni maelezo yangu juu ya vielelezo nilivyoviwasilisha kwa Spika, lakini vielelezo hivyo havikuchapishwa na gazeti lolote na wala havikusambazwa mahala popote, kwa sababu nilijua pengine vielelezo hivyo vikatumika kwa ajili ya labda Spika ataamua ziende kwenye kamati au ziende kwenye bunge au pengine mahakamani. Kwa hiyo nilifanya hivyo, si kwamba sheria ilikuwa inanikataza kuvitoa kwa sababu, lakini nilitumia hiyo busara katika muda ule ambao tunawasiliana mimi na Spika. Hakuna kanuni ya bunge iliyokuwa inanikataza wala si sheria ya haki, kinga na madaraka ya bunge kwamba ilikuwa inanikataza kuvitoa vitu hivyo.